Nikwambia kama kawaida, it being a Tuesday,
Naam.
Yes sir.
tuko na mizani hewani.
Kama kawaida.
Hapa tunaweka wasanii wawili wa kaliba ya kivyao ambao wanatoshana kwa macho ya kawaida, lakini tunataka kuwachambua nje ndani tuone nani mkali kati ya msanii mmoja na mwingine, ukizingatia kwamba leo hii tuko na wasanii ambao ni wa Kenya, pure Kenyans,
Naam. Right?
Pure Kenyans yani
lakini wamesikika mbali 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 zaidi
Naam.
international.
kizaidi kupelekea mpaka wameperform pia London, wameperform yani nchi za nje, nchi za ndani, na ni wetu hapa hapa ndani.
Ah.
Lakini mmoja wao pia weka clean kwamba he is one of our own kutoka hapa hapa kwetu Mombasa County nambari 001
Au kwa hivyo ni wa Mombasa huyo.
Mikindani.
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 Yes sir.
Ah.
Nazungumzia Otile Brown bana. Like,
Otis.
Obize.
bwana.
Otieno.
Obunga.
Yuto Otieno Obunga huyo.
Shiti tunamjulia Shiti.
Ah.
Lakini of course ubavu wa pili tuko naye none other than huyu mtu wa kupiga show na kuku makwapani bana.
Ah.
Nazungumzia mtu mrefu ambaye I say I think you know who I mean.
Kiparangoto.
All my enemies are suffering.
Ah.
Nazungumzia kuhusu Oti, anajulikana kama nani, Bien.
Anaitwa M Baraza, anaitwa Baraza huyo.
Biename.
Bwana, tunaweka katika mizani ukizingatia kwamba hawa ni wawili ambao wanatoshana by the way.
Naam. Ah.
Ama kwa muonekano wenu mnaonaje nyinyi?
Kila mtu yani akona wathi yake ama akona uzito wake kwa gemu.
Ah. Wanasema nini sijui na mbuyu wake, kila mtu na mbuyu wake sijui.
Eh?
Ah.
Okay.
Yes.
Umejua uko sahihi?
Sana.
Ama wabahatisha yeye. Bwana msikilizaji, mapumziko mafupi, tukirejea itakuwa tunacheza ngoma, alafu tukiingia tunakuja kuijadili tuone tunampatia mwenzake ngoma gani angaa tupate kuiweka wazi.
E bana, tuweke kwa mizani, maana ni majuzi tu yani pia wamekuwa na majibizano pale online.
Makali, makali sana.
Ndio.
Kwa hivyo tutaenda kuangalia kwa kazi zao.
Alright.
Ni gani na ni gani amba kidogo sisi yani tutaona imechukua mwisho wa siku, maana wote ni wakali hawa.
Kidogo.
Maridadi kabisa.
Ashaolea.
Bwana, na Bayet ni mwanamke by the way, ni mwanamke kule Ethiopia ambaye ni crush wake.
Ah. Alright.
Alienda kule katika tour yake akutana naye, akampenda jamani, akadecide acha nimtungie nyimbo fulani amazing tena sana.
Ndio. Alright.
Manake hii nyimbo lyrics yake bwana anamwambia kwamba kuna verse moja hapa anasema kwamba chakula mimi acha nimpikie pale, bwana nimuogeshe kila kitu pale, lakini bana wananiita
Ndio. Ah. Lakini
Akaoshwa.
akaoshwa, wananiita playboy pale baada ya kitendo na sepa.
bwana,
Ai.
tunangoja jibu lake kutoka kwake Bien hapa msikilizaji, lakini nafikiri sasa hivi hicho kibao tumekiweka tu pending kidogo.
Tumekeka pending bana, ameambia mpenzi wake, acha tuone pia Bien aliambia mpenzi wake na kipi.
Atamjibu nini sasa hivi?
Yaani kibao kinaimba Munga unasinzia sinzia. Kibao kinaimba kadi akamefunga macho analala.
Gita, gita baba, gita.
Unasikiza instrumentation na orchestra pale nyuma bwana.
Ah.
Backing imeenda shule.
Ile kiukweli mimi nilikuwa sijaikisikia hicho kibao,
Ah.
Munga.
lakini baada ya kukisikiliza
Ah.
hicho kipara kinawaka.
It's keeping better.
Bwana, kibao chake Bien Chikwere nafikiri ni kibao ambacho kimeandikwa kwa ufasaha kabisa.
Yes sir.
Lakini kwamba na vocals zake za kupanda na kushuka, bila kusahau kwamba zile instruments zilizopo pale ndani ile ngoma, I say ina give in ile vibe ya kwamba mnafaa kuwa mahali kwenye faraha wewe na mtu wako, mna dance to the tunes pole pole taratibu.
Ah.
Kama hamdance to the tunes, basi itakuwa mna cuddle vizuri sana.
Ah. Ama picnic hivi imetulia pahali,
But of course
Kibao kimeandikiwa yani Mrs wake mwenyewe.
alafu
Si ndo anaitwa Chikwere.
yule mke wake,
oh.
Ile chiki kuruka, short form hiyo.
yule mke wake.
Ala.
Si Mkenya yule, si Mkenya.
Chikwere. Si Mkenya, Mnigeria yule.
Nigeria.
Alright.
Okay. Hichi kibao by the way ni kizuri sana, hususan pia tuna ki-advise sana katika maharusi.
Ndio. Ah.
Pia mazishini, cheza mazishini.
Mazishini kama umemkufia. Tuendelee. Tuendelee ndugu yangu mwanangu, hatukai sana.
Bwana, ndo jibu lake nani huyu Bien kutoka kwake Otile Brown. Lakini kwamba Otile Brown ashacheza na Bayet, sasa hichi ni Chikwere. Sasa lakini kwamba hapa nakwambia Otile alikuwa 1GB sana.
Alikuwa amekondeana.
Bwana, ilikuwa bado hajaanza kupata maokoto vizuri, lakini alikuwa ashaanza kupata maokoto.
Naam. Alikuwa hajapauka vizuri. Mieyusho kwa wingi.
Sasa hivi ashikiki Sheikh.
Mbali na kushikika, nafikiri ni wakati ambaye alikuwa na mtoto mzuri, aitwa nani yule? Aitwa nani?
Darasirika ama nani?
Bado.
Vera Sidika. Alikuwa pia bado.
Bado hapo kwa Sidika bado mwanangu.
Baby Love ndo alikuwa Vera Sidika.
Nakwambia sasa hivi amenawiri. Pesa wewe.
Pesa mafuta.
Otieno. Anaitwa Otieno.
Wa kutoka hapa hapa Mikindani tu.
Anatoka Mikindani huyo.
Bwana.
Hauwezi ukajua kama, yani unaona kama ni Mwarabu fulani hivi.
Hiyo ni collab yake ambayo imesikika kwingi.
Alright.
Na kila mtu akisikia tu alivyonipendaga, yani yuajua, yani goma la heartbreak.
Ndio. Maana naongea uhalisia by the way.
Kweli?
Ni kitu ambacho kinafanyikaga. Unajua ukitaka siri nzuri ya msikilizaji ama yule ambaye ana consume content yako, imba uhalisia.
Naam.
Kweli.
Ndio maana tukizungumza uhalisia hapa simu zinamiminika nyingi.
Oh, yani ni ile kwamba mtu anapitia hali ngumu, sasa unamuimba huyo mtu.
Unanielewa lakini? Yes. Kabisa.
Naam.
Basi.
Anahisi ni kama yeye pia anaimbwa. Lakini hatukai sana.
Go.
Matatizo matupu.
Matatizo kweli, anaambia usimpandishe bodaboda, lakini kuna njia za kwetu nyumbani bila boda haupiti.
By the way kweli mtupu.
Mbali na hapo, ukipandisha mwanamke bodaboda, hiyo ndio siku ya mwisho kumuona.
Wewe ukora, uhuni. Sasa ndo hapo una haipitiki bila boda.
Mita yetu baba haipitiki magari.
Okay.
Hata ikipita magari ama hata ukipita na mkisema unapita na mguu, hatari barabarani.
Ni kubaya.
Inabidi boda bana.
Inabidi boda tu. Wale ambao wanajua mitaa vizuri. Unaelewa?
Kibao chenyewe bana kinaitwa Lifestyle.
Bwana.
Kilikuwa kwa album ya Alusa Why Are You Topless.
Ndio.
Yaani waambiwa ngoma haina video lakini iko na 4.5 million views bro. Levels.
Lakini nafikiri
Mpaka sasa hivi haijatoka.
Na hawaitoi, walisema hawaitoi, ni hivyo.
hawaitoi. Hiyo visual story tosha.
Audio ilitembea kivyake.
Nafikiri ilipelekea kwa sababu ya uzito wa wote wawili. Bien na Scar wote wako na ni making kwa zone yao, lakini hatukai msikilizaji ukizingatia kwamba ametaja wote ambao wako on fire.
Otile Brown sana. Mpaka mke wa rais amesema kwamba Rachel Ruto, haya.
Sasa paka Charity Ngilu.
Jaba tema.
Amewataja wote. No, seriously nimesikia.
Hiyo yako tema ndugu yangu.
Ametaja mama taifa. Bwana, unajua muhimu sana. Nimengoja kutaja jina la mke wangu sijalisikia.
Yupi huyo?
Pengine
Bwana, kibao nafikiri kiko vizuri.
Kimeenda shule.
Kiko vizuri. Naweza sema 100% nampatia kwa hicho kibao. Manake ameleta uhalisia wa hapa Kenya, yani love for Kenya first.
Ku appreciate beautiful Kenyans that we are having.
Ako proud.
Vile inafaa bana.
Yes.
Ako very proud.
Naam.
Lakini ndio hivyo, mizani ya ama mizani hewani msikilizaji, ni kwamba tushaweka kikomo, lakini lazima kila mmoja aondoke na kura ya kwake, ampatie mmoja binafsi hapa binafsi.
Mizani hewani.
Tuanze na nani huyo? Mtu mfupi au mtu mrefu?
Cardiac poet.
Sasa tunaenda in ascending order.
Tuanze na cardiac.
Haya, amesema descending.
Ascending order.
Haya, twende nalo.
Descending. Sasa pale kwa round 1.
Ndio.
Kwa round 1 tulikuwa na ngoma za mapenzi pale, ilikuwa ni Nabayet ama Chikwere.
Ndio.
Nabayet ilishinda kwa uandishi, lakini sasa Chikwere ilishinda arrangement na music, yani musicality.
Musicality.
Nani?
Wewe si utulie, wewe si
Nani? No, muda unaenda. Sasa unajua chagua, sema nachagua hii, nachagua hii, technically, sijui
Seti muda unaenda.
Tukisogea mbele.
physically, socially, nani?
Brother, utapata wakati wako.
Nani?
Unaona sasa venye nilitaka nataka ende in ascending, maana unajua watu wafupi kidogo mambo mengi. Yani you are not short of words, that's the problem.
Haya, maliza, maliza, maliza basi haya. Aha.
Lakini tukikuja hapa ni mimi ni mkadinali damu. Mimi ni mkadinali damu, kwa hivyo 1-1. Mimi score sheet yangu ni 1-1.
Okay, moja moja. Alright. Mimi nitakuwa nampatia moja kwa moja huyu homie wangu
Yako inasemaje?
Homie upi?
Otile Brown.
Mikindani.
100 100.
Haya, vunja
Mia mia.
Tukisogea mbele.
tai wewe.
Bwana mimi nasema kwamba bwana Otile Brown pia huwa anafurahisha na vibao vyake.
Maridadi kabisa.
Kwa hivyo mimi nampatia Otile.
Tukai sana.